Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'du. Tumerudi tena katika kuendelea na darsa zetu za kila siku ya Alhamisi za RIYADHUS-SWALIHIN, na tulikuwa hapo nyuma tumeumaliza mlango unaoitwa babu haqi zauji ala almar'a, na leo twazifungua kwa kuanzia mlango mwingine unaoitwa babu nafaqati ala aliyal. Babu nafaqati ala aliyal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Babu nafaqati, huu ni mlango wa matumizi. Babu nafaqati, huu ni mlango wa matumizi, ala aliyali, juu ya familia. Babu nafaqati ala aliyali. Leo tutataka tuanze kuzisoma hadithi pamoja na aya zinazozungumzia ubora wa mtu kuilisha familia yake, kupeana matumizi, kama ana uwezo wa kuiweka katika maisha mazuri akaiweka kwa gharama zake, kama ana uwezo wa kuwawekea mfanyikazi au wafanyikazi akaweka kwa gharama zake, kama ana uwezo wa kuyafanya maisha mepesi kwa kila namna. Huyu mtu ndo ambaye tunataka tumzungumzie baadhi ya dalili zilizokuja zinazoonesha ubora wa mtu kutumia chake matumizi ikawa yuayatumia kwa familia na jamaa zake, kwa sababu wako baadhi wanaoona kwamba kule kutoa ukawa wapeana, wanaona kwamba ni kitu ambacho kwamba hakina malipo yoyote. Yaani wewe ukifanya, wewe umfanya tu, kwamba kuna kitu utapata, kuna malipo utalipwa. Sasa umeoa, si ni wajibu wako? Ni mzazi wako yule, sasa nikuwa mtu mzima, si ni wajibu wako? Hakuna chochote utakachopata, kiko utakachokipata. Na hayo yote tutayaona humu ndani mwa huu mlango, namna gani yalivyozungumziwa na Mtumi pamoja na aya chache katika Qur'an. Aya ya kwanza, qala Allahu Ta'ala, wa 'ala al-mauludi lahu, na ni juu ya aliyezaliwa mtoto, rizquhunna, kuwapa riziki wao, wa kiswatuhunna, na kuwavisha wao, bil ma'rufi, kwa wema. Aya hii wa ala almauludi lahu yamzungumzia mwanamume ambaye mkewe amejifungua mtoto wake. Mke wako amezaa na mtoto wako, hata kama ikitokea ulimwacha ana mimba halafu akenda akajifungua baada ya kwamba ushamwacha, si ndio eda lake limemaliza, limeishia hapo, faiddatuhunna an yadhana hamlahunna, si ndio hivyo? Pale alipozaa mtoto si ni wako wewe, basi Qur'ani yakwambia wewe kumpatia yule mke, kumpatia riziki, mavazi kwa wema, hiyo yatakaniwa uifanye wewe. Hapo ni umemwacha basi tena. Je, kama bado ni mke wako wa halali?
Atakuwa yuwakunyonyeshea vipi mtoto wako alafu we mkono wako umeukunja? Atakuwa yuwakulelea vipi mtoto wako alafu wewe hupeleki hata sukari? Haipendezi, si ndio? Haifanyi nini? Haipendezi. Bali kiubinadamu wewe ni utoe pale mahali ambapo mtoto wako amezaliwa, yuanyonyeshwa. Na ndio maana mbele Mwenyezi Mungu akasema, wa intaasartum, ukiona uzito kumpatia huyo mke, fasaturdhiu lahu ukhra, basi haina haja umpe majukumu, umnukishe maziwa. Mume mwingine akija yuamtaka, aona kuna vitoto vanyonya, wafukuza watu kwa sababu mtoto wako, wewe hata habari huna. Chukua mtoto peleka kwa mke mwingine, huyo mke atakunyonyeshea, utamlipa. Wewe sio una uzito kumpa huyu, basi kapeane kwingine. Lakini kupeana upeane, kwa sababu wafanyiwa wema wewe, yule mtoto amebeba jina lako wewe, wako ule. Tumeelewana sio? Kwa hiyo aya ya kwanza yatuhimiza kwamba tutoe kuwalisha na kuwavisha. Aya ya pili Mwenyezi Mungu akatuambia liyunfiq, na atoe dhu saatin, mwenye uwezo, min saatihi, kutokamana na uwezo wake. Ikiwa wewe Mungu amekupa uwezo, toa kulingana na uwezo wako. Na yajulikana dunia nzima kwamba wanaume mifuko yetu haifanani wala hailingani. Kila mmoja yuwatoa kulingana na kibarua chake. Sijui kama tuelewana vizuri. Sote tutatoa matumizi, lakini ninavyotoa mimi sivyo anavyotoa mwingine, na anavyotoa yeye sivyo anavyotoa yule, kwa sababu kila mmoja yajikuna pale anapojipata. Ndio Qur'ani inavyosema, na atoe mwenye uwezo kulingana na uwezo wake. Itakuwa makosa mtu mwenye uwezo wa kutoa 1000 atoa shilingi 100. Makosa sana. Wewe unao uwezo wa kutoa maelfu, na itakuwa ni uzito mtu mwenye uwezo wa 100 atoe 1000. Tuelewana? Kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake. Aya inasema waman, na yoyote ambaye qudira alaihi rizquhu, imekuwa ya dhiki juu yake riziki yake, riziki yake ina dhiki, yuipata kwa shida, falyunfiq, basi na atoe, mimma atahu Allah, kutokamana na kile alichompa yeye Mwenyezi Mungu. Ikiwa riziki yako ina dhiki, mambo magumu, toa kile Mungu ankupa. Sawa sawa. La yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Mwenyezi Mungu nafsi, illa ma ataha, isipokuwa kile ambacho ameipa nafsi hiyo. Hauwezi kulazimishwa. Ulipokuwa good time, mambo mazuri, ulikuwa ukitoa shilingi 1000 wewe kila siku, elfu elfu kila siku, ni kama umemwajiri mtu kazi, wajua kwa mwezi ni 30,000 hizo chonjo, sio? Ulikuwa vizuri, mambo yameharibika, 1000 huwezi tena, umerudi umekuwa mtu wa 50. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, toa hiyo hiyo 50. Mambo yakaanza kuwa mazuri, ukawa mtu wa 200, toa hiyo hiyo 200. Yakijipa ukarudi paka pale kwa 1000, mambo yamenyoka, rudi kule kule. Usiwe yashajipa unrudi kwa 1000, lakini huku nyumbani wadanganya, wasema bado hajakuwa vizuri, 50. Toa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. Kwa hiyo aya inatuhimiza kwamba pale majumbani kwetu tufanye nini? Tutoe. Tena tutoe kulingana na uwezo wetu. Huku ambua pesa ngapi? We uwezo wako ngapi? Toa hizo. Sawa sawa. Haya, waqala taala wama anfaqtum, na chochote munachotoa, min shay'in, kutokamana na kitu, fahuwa yukhlifuhu, basi yeye Mwenyezi Mungu atakiwekea badali. Chochote kile utakachotoa akijaenda bure, Mwenyezi Mungu atakuwekea badali yake. Sumelisha watu pale nyumbani, umewastahilishia maisha yao. Lau si wewe kwamba watoa, Pengine ingelikuwa watu wa kutembea na kuombaomba, si ndio? Wewe ndio uliowafanya wanaketi kwenye kivuli, wanaangalia TV kwa raha, wewe unamenyeka huko unawaletea. Basi ujue kile ulichokitoa Allah atakupatia badala yake. Tumeelewana? Kwa hiyo usifanye ubakhili katika kutoa. Sisi wanaume tumeumbwa ili tutoe. Tuelewana, sio? Kutoa ni katika sifa zetu. Ubakhili si katika sifa zetu. Ukiwa bakhili utakimbiwa wewe, wake watakukimbia na watoto pia watafanya nini? Watakukimbia. Na ndio ule msemo wa Kiswahili unaosema mkono mtupu ufanywe nini? Haurambwi. Kila mtu hautaki mkono huo. Jizoeshe kutoa, jizoeshe kufanya nini? Hata ukaita mtoto mdogo ukamtuma, alafu kukabakia kitu kidogo, mpe ule mtoto shilingi 5, shilingi 10. Siku nyingine hata bado hujataka kumtuma, ukisema nani atakaje ni mtume, atakuja yeye mbio, kwa sababu ajua hapa huwa kuna kitu mimi napata. Lakini kila ukimtuma wewe bana zero, kila ukimtuma hamna kitu. Yani yale mapeni wayapangia mpaka kuna bakia sufur, akuta chuma kina mahesabu kile, haipendezi. Hakikisha wajizoesha kufanya nini? Kutoa. Hizi aya tatu ndizo aya ambazo tumewekewa zinazoashiria kwamba Qur'ani yatuhimiza tutoe. Kutoa huku ni kuwapatia wote wanaotuhusu, ikiwa ni mke, ikiwa ni wazazi, ikiwa ni mfanyikazi, ni nyumba, ni watoto, mavazi, kutoa yote kwa jumla. Aya zimehimiza katika masala hayo. Sasa basi tuingie katika ahadithi pia zinazozungumzia masala haya, na hizi ahadithi ndio lengo. Sawa sawa, ndio lengo la kitabu. Maana yake ni Riyadhus-Salihina min kalami Sayyidil Mursalina, maneno ya Mtume. Yani hizi ndio zilokusudiwa. Wa an Abi Hurairata, hadithi ya kwanza imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam amesema, dinarun, dinari moja, anfaqtahu, uliyoitoa, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Umetoa dinar moja, lakini umechangia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ya kwanza. Wa dinarun, na dinar nyingine, anfaqtahu, umeitoa, fi raqabatin, katika kuacha shingo huru. Kuna mtumwa ameambiwa na bwana wake, kwa kila siku lete hichi na hichi na hichi, ikifika kiwango hichi itakuwa cha huru. Kila siku lete shilingi 20, zikifika 1000 wewe utakuwa huru. Wewe ukatoa dinari yako kumpa ule mtumwa, wamchangia aende akalipe kule ili mwisho awe huru. Wa dinarun anfaktahu fi raqaba, umeitoa katika shingo huru. Hiyo ya pili. Wa dinarun, na dinar moja, tasaddaqta bihi ala miskinin, umeitolea sadaka dinar hiyo juu ya maskini, umemsaidia nao maskini. Wa dinarun, na dinar moja, anfaqtahu, umeitoa dinar hiyo ala ahlika, kuwapatia watu wako, kuwapatia ahli zako, kuwapatia jamaa zako. Hadithi inasema katika hizi dinar sampuli nne, ile uliotoa sabilillah, na ile uliotoa kwa ajili ya kuacha shingo huru, na ile uliompatia sadaka maskini, na hii uliolishia nao familia yako. Hizi nne hizi, a'dhamuha ajran, yenye malipo makubwa zaidi, alladhi, ni ile dinari ambayo anfaqtahu ala ahlika, umeitoa katika jamaa zako. Hiyo ndio yenye malipo makubwa zaidi.
Tumeelewana vizuri hapo? Dinar hapa tumetajiwa sampuli ngapi? 4. Iliyopewa ubora ni ile ya 4 ambayo umeitoa kupeana kwa jamaa zako, kwa watoto wako, kwa wake zako. Kuna watu huona ni bora amfurahishe rafiki yake kuliko kumfurahisha mke wake. Aweza akatoka nje, pengine ni mtu wa uraibu ama starehe. Sasa kule nje yuko tayari amsimamie rafiki yake kumnunulia ule uraibu ama kumnunulia ile starehe, na pengine ni kitu cha gharama 500, 800, 1000. Sawa sawa, sio? Akagharamika kumnunulia rafiki yangu tu anione mimi mtu. Labda ukienda nyumbani kwake ukauliza watu kule nyumbani, hakuwaachia hata shilingi, na kama labda ameacha tu kitu kidogo. Watoto kule nyumbani wanadaiwa ada za shule hawajalipiwa. Mama kule nyumbani yuwalalamika hana kitu, yeye yuwaona hawa wote hawa si muhimu, lakini huyu rafiki yangu huyu ndo muhimu, mimi nimridhishe. Kwa hiyo yuamchukua, chukua, agiza chochote bana, bill juu yangu, ili aonekane. Hizo alizotumia tena pengine ni uraibu, na ndio mambo mabaya zaidi, ni dhambi tangu mwanzo. Ni heri angelichukua akazitumie nyumbani kule kwa jamaa zake, zingelikuwa na malipo makubwa kwake ambayo angepata. Tuelewana? Kwa hiyo lao mtu ya kuuliza siku nyingine, pesa unayoitumia katika njia hii na hii na hii na hii na unayoitumia nyumbani, ipi ambayo ina thawabu nyingi? Mwambie ni ipi hiyo ulioitumia nyumbani. Kwa hadithi hii ya Mtume ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim. Hadithi natumai imefahamika. Hadithi ya pili, wa an Abi Abdillah, imepokewa kutoka kwa Abi Abdillah. Wa yuqalu, huitwa huyu bwana, wengine husema jina lake ni Abu Abdirrahman, si Abi Abdillah bali ni Abu Abdurrahman. Zote hizo ni sawasawa. Thauban, hilo ndo jina lake, Ibni Bujdudin. Thauban kijana cha Bujdud, maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huyu alikuwa ni maula wa Mtume. Maula, ukisikia neno maula ni mtu yoyote ambao alikuwa mtumwa akaachwa huru, ndio jina lake huitwa nani? Maula. Na yule anayetajwa pale mbele huwa ndiye aliyekuwa mtumwa wake akamwacha huru. Sawa sawa. Kwa hiyo ukisikia maula fulan, maula Bilal, huyo Bilal alikuwa huyo ndo mtumwa wake akamwacha huru. Maula Rasulillah alikuwa ni mtumwa Mtume, Mtume akamwacha huru. Tumeelewana? Ndio maana neno gani hilo? Maula. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ni maula wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal, sasa huyu bwana ndo anayesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afdalu dinarin, dinar bora zaidi, yunfiquhu rajulu, anayoitoa mtu, dinar bora zaidi ambayo mtu yoitoa, dinarun, ni dinar ambayo yunfiquhu ala iyalihi, yuwaitoa juu ya familia yake. Ya kwanza hiyo. Wa dinarun, dinari ya pili ambayo ni bora baada ya ile, yunfiquhu, ni ile anayoitoa ala dabbatihi fi sabilillah, juu ya mnyama wake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana mnyama ili kumwandaa, kumwekea hichi ili atumike katika sabilillah, akatoa pesa yake kule kumwandaa. Dinari hiyo ni bora, lakini ile ya kwanza ndio imekuwa ya kwanza, ile ya kuipatia jamaa, ile ndio bora zaidi. Namba 2 ni hii. Baada hapo, wa dinarun, ya tatu kiubora ni dinar yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, ni dinar anayoitoa juu ya marafiki zake, lakini katika njia ya nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Muslim. Kwa hiyo hapa tumepangiwa dinar sampuli hizi tatu na zikapangwa kiubora. Ya kwanza ni ipi? Ya pili ni ipi? Na ya tatu ni ipi? Ya kwanza iliyopewa ubora ni ile unayotoa kuwapatia jamaa zako, familia yako. Tuelewana vizuri? Hiyo ndiyo dinari ya kwanza kabisa kiubora. Unachokitoa kukipeana nyumbani, hicho hakina namna ambayo kwamba kitashuka thamani yake. Hicho ndo cha kwanza. Na wala usishtuke kabisa unapoona wakati mwingine we pale nyumbani watoa, lakini watu wala hawathamini kile unachokitoa. Waweza ukaja ukapata wewe pengine ni mke, ukapata mke shekhe, mkikorofishana kidogo mkakosana, basi unachompa ya kutupia. Ukimwekea na matumizi ama ukimpa tupa. Umefahamu? Yaani hajali kabisa yeye. Au mambo yasikushtue, wewe endelea kufanya jukumu lako, kwa sababu waweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si tumeambiwa ma anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, Mungu yakiwekea badali, we toa tu. Sawa sawa, toa wala usijali, wala usisubiri shukurani, kwa sababu si jambo la kutaka shukrani. La nuridu minkum jazaan wala shukuran. Wewe fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama huoni ihsan. Wampatia mtu matumizi alafu yakujibu kweli kweli, peana. Tumeelewana sio? Adhabu zote utakazopeana pale nyumbani kwa jamaa zako kwa sababu wamekuudhi, moja usifanye. Ipi? Ya kutoacha chochote na unacho. Adhabu zote fanya. Hata nakumbuka siku moja tulikuwa na ndugu yetu Ustadh Said marhum, tukawa tutembea, fikiri tumefika ile barabara pale katikati, twavuka, yakaja mazungumzo kama hayo, akayasema maneno haya, akasema adhabu zote ambazo utaamua kumpatia mke, moja isiwepo. Gani? Usiache kumpatia matumizi ilhali matumizi wewe unayo. Siku hukupeana iwe ni siku huna. Umeelewana? Lakini usiache kupeana sana sababu ameniudhi, nitampigana njaa na mimi. Hilo alifanywe. Simpija na njaa, mregeshe kwao afadhali. Kwao ilikuwa apigwe na njaa. Umeelewana? Haya. Ya pili tukaambiwa ni ile unaotoa kwa ajili ya mnyama sabilillah. Ya tatu kwa marafiki zako, lakini zote hizi mbili ni katika sabilillah. Twende katika hadithi ya tatu. Hadithi ya tatu inasema, wa an Ummi Salamata radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Sayyidatuna Ummi Salama, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee yeye. Huu ni katika jumla za wake za Mtume, ni Ummul Mu'minin. Qalat, amesema Ummu Salama, qultu, nilisema mimi, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hal li ajrun, je, nina mimi malipo, fi bani Salama, fi bani Abi Salama, katika watoto wa Abi Salama, an unfiqa alaihim, nikiwatolea juu yao. Huyu mama huyu Ummu Salama alifiliwa na mumewe, yeye akibandikwa Ummu Salama na mumewe akiitwa nani? Abu Salama. Abu Salama alikufa na walikuwa washazaa. Sawa sawa. Alipofiwa na mumewe, eda likiisha, aliyemuoa baada ya hapo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuoa na ana watoto aliowazaa nao na ule mumewe alofariki. Tuelewana? Sasa alimuuliza Mtume siku moja, je, mimi nikitoa kitu kuwapatia hawa watoto wa Abu Salama, tuseme nikawa naenda mbio najituma uwalishe mimi kama mama, tuelewana, Naenda mbio kuwatafutia nguo zaidi, naenda mbio kuwatafutia masomo. Mimi peke yangu kama mama, mimi nina malipo? Anaendelea kuuliza, walastu bitarikihim hakadha, walastu bitarikatihim hakadha wa hakadha, na sikuwa mimi ni mwenye kuwaacha wao waende huku na huku. Yani mbali na kwamba mimi ni mama yao, kuwalisha natakaniwa uwalishe, pia siko tayari kuona watoto wangu wataabika, wenda huku waenda huku, watafuta chakula wakati mama nipo. Tumeelewana? Sasa je, pale ninapowaweka pamoja mustaabike, mimi nitawapa sawa sawa, nikawapa napata malipo? Limeeleweka hilo swali? Kwa sababu mama ni mtu wa huruma, na ile neno lake la mwisho ndio limeonyesha kabisa Umu Salama, walastu bitarikatihim hakadha wa hakadha, mimi mama bana, siwezi kuona watoto wangu wataabika wenda huku na huku, mimi nanyamaza, lazima nitafanya kitu. Swali langu, hicho kitu nikifanya Mwenyezi Mungu atanilipa? Mefahamika sio? Anasema mama, innama hum baniya, siwezi kuwaacha waende huku na huku kwa sababu wanangu. Innama hum baniya, kwa sababu wao ni kina nani? Watoto wangu. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akasema, naam, ndio, wewe kama mama ukienda mbio kuwalisha watoto wako utalipwa. Kuna mababa hao tunawaita absent fathers, mababa ambao ni lam yahdhur, ni ghaib, yuko lakini baba jina, baba haswa akijua mke wangu ana kikazi, oho, ndo yareweresha maguu namna hii, hatoi kitu. Haswa akijua si nilimuacha, lakini ameolewa na mume mwingine na ule mume anazo kidogo, basi hatoi kitu kwa ajili ya wanawe. Si kama tumeelewana vizuri? Yani kwa lugha mzuri, akipata kamteremko kadogo anakatumia, akipata kanafasi kadogo ka kukimbia kimbia jukumu anatumia. Watoto hawamjui baba ila jina lake, hawaoni shilingi ya baba, hawaoni suruali ya baba anaowatumia wavae, hawaoni kiatu cha baba, hawaoni school fees ya baba, hawaoni chochote cha baba. Baba yeye yuko jina lake, waitwa nani? Fulan bin fulan, basi huyu ndo babako eh. Yakufanya nini? Wafanya mababa wengine na ule baba yuko. Kuna baba wako hivyo. Sasa ikiwa wafanya mababa wengine ngaa sawa sawa, mwanamume kufanya ndiyo maumbile tuloumbwa, tufanye tupeane, lakini yuwafanya mama na wewe upo bwana, tena mambo yako mazuri, mke wako ndio enda akafanye kazi, akipata ndio aanze kuwalisha watoto, kisa na sababu yuko kaunti, kisa na sababu yuko serikalini, kisa na sababu ana cheo hichi. Wewe upo tu umeketi, mke wangu ni daktari mimi, atafanya hata mimi. La, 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 si sawa, sio sawa. Ingawaja akiamua kufanya haiendi patupu yule mke, sawa sawa, haiendi patupu kabisa. Malipo kwa Mwenyezi Mungu atayapata, na hadithi hii hapa imetuelezea. Watoto wangu nilozana yule Abu Salama, je, nikiamua kutoa kuwapa nitapata kitu? Naam, utapata. Tena anasema kopi wanangu jue. Umeelewana? Mtume akaambia naam, laki ajru ma anfaqti alaihim, utapata wewe malipo ya kile ulichokitoa juu yao. Laki ajru ma anfaqti alaihim. Baadhi katika kuisoma hii hadithi hapa mwisho wameruhusu uweke tanwin, useme laki ajrun, laki ajrun ma anfaqti alaihim, wewe unayo malipo maadam wawalisha wale watoto.
Kwa hiyo ukisoma ile sampuli ya kwanza ni sawa na ya pili ni ya sawa. Laki ajru, utapata wewe ujira ma wa kile ambacho anfakti alaihim, umewalisha. Hiyo ya kwanza. Laki ajrun kwa tanwin, utapata ujira ma anfakti alaihim, mwida wawatolea chakula juu yao. Na zote mbili maana zake ziko sahihi, na zote mbili maana zake ni mzuri. Ukitoa Mwenyezi Mungu atakupa juu ya kile ulichokitoa. Ukitoa Mwenyezi Mungu atakupa mwida waendelea kutoa. Kwa hiyo hata mama pia akiamua kuangalia yeye watoto, malipo Mwenyezi Mungu atampa, kwa sababu pesa bora ni ile inayotolewa wakapatiwa familia, na mtu wa kwanza katika familia yako ni watoto wako. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Hii hadithi hapo ilipofika, na sisi pia inshallah ndipo tutakapokoma. Tumeufungua hono mlango babu nafaqati ala al-iyal. Alhamdulillah, tumechukua hadithi tatu. Mwenyezi Mungu akituweka mpaka wiki itakayofuatia tutaendelea. Tangu mwanzo huwa mwendo wetu ni mwendo wa taratibu, lakini tunafika. Kwa hiyo insha Allah taala tutakoma. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.